Umeungana nasi ni Pastor George Kefa kutoka kanisa ya Redeemer Evangelical Center katika mji wa Ongata Rongai, nchi ya Kenya. Kwa hivyo umekaribishwa. Kwa hivyo tunaenda kuingia katika neno la Mungu na ujumbe wa leo unasema there is victory when you walk in the ways of God. There is victory when you walk in the ways of God. Kuna ushindi wakati ambao unaitembelea njia za Mungu. Unapotembea katika njia za Mungu kuna ushindi mkubwa, maana sio wewe tena, ni Mungu anayekuongoza, ni Mungu anayekupigania, na huyu Mungu ndio tunahitaji ili tukatembee naye, ili apate kutupigania dhidi ya nguvu za giza, ili apate kutubariki, ili apate kutuokoa. Wale ambaye waliotembea na Mungu hawakukosa kufanikiwa, hawakukosa kufikia adhima yao ama malengo yao. Yote aliyetembea na Mungu aliona Mungu, na hivyo ndio nakuletea ujumbe huu unayesema kwamba kuna ushindi kwa wale ambaye wanayetembea katika njia za Mungu. Maana kutembea katika njia za Mungu ni kutembea na Mungu, na kutembea na Mungu ni kuona baraka za Mungu, ni Mungu kukupigania. Watu wengi wanataka waponywe na watembei na Mungu. Watu wengi wanataka kubarikiwa na wako na Mungu. Watu wengi wanataka kufikia adhima zao, lakini hawako na Mungu. Watu wengi wanataka kuona Mungu akiwabariki, lakini unapoangalia wameachana na Mungu. You must have that intimate relationship with your God, ili Mungu naye akajitukuze katika maisha yako. Na Mungu anapojitukuza, hivyo ndio anainuliwa, na hautakosa kupokea baraka za Mungu, hautakosa Mungu kukupigania dhidi ya nguvu za giza, maana mwanadamu hawezi kujipigania pasipo Mungu. Mungu akasema, mwanadamu ni nani mbele yangu? Mwanadamu ni udongo aliyeumbwa. Kwa hivyo pasipokuwa na Mungu, pingamizi zinazotoka kwa shetani hatuwezi kupigana nazo, lakini tukiwa na Mungu tutakuwa na ushindi mkubwa sana. Hata katika hii safari ya kwenda mbinguni unahitaji Mungu ili akakuondolee majaribu, ili akakushindanie. Maana usipokuwa na Mungu hauwezi kuona ufalme wake. Lazima ukatembee na Mungu, ukatembee na Kristo ili upate kuona ufalme wa Mungu. Na hivyo tunaenda kusoma katika kitabu cha Deuteronomy chapter 8 verse 6. Deuteronomy chapter 8 ule mstari wa 6 unaweza tusomea.
Kumbukumbu la Sheria 8 mstari wake wa 6. Hivyo shikeni amri za Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, mpate kuzifuata njia zake na kumcha yeye.
Mpate kufuata njia zake
Na kumcha yeye.
na kuogopa yeye. Therefore you shall keep the commandments of the Lord your God, to walk in his ways and to fear him. Tushike amri za Mungu na tutembee katika njia zake na kumwogopa yeye. Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli ili kupata baraka ambaye Mungu amewaahidi, ili kumiliki ile ardhi, ni lazima washike amri zake, watembee katika njia zake na wamuogope Mungu. Na hivyo ndio inahitajikana sisi tushike amri za Mungu, tutembee katika njia zake na tumuogope Mungu, na hivyo hivyo ndio tutakayefaulu katika maisha yetu. Mwanadamu hawezi kufaulu pasipo Mungu, hasa wale ambaye tumeokoka. Tumeokoka ili Mungu akatuongoze katika njia zetu.
ili akatupiganie dhidi ya nguvu za giza, ili akatuokoe kutoka kwa mitego ya maadui. Na hivyo ndio Musa aliambia wana wa Israeli, kama wanataka kuona Mungu akiwapigania, kama wanataka kuona Mungu katika njia ambao wanaiendea, lazima washike amri zake na watembee katika njia zake na wapate kuogopa Mungu. Pasipo hivyo watashindwa na hawatafikia ile njia, hawatafikia to their destination. Wale ambaye wanaitaka kufika to their destination lazima watembee na Mungu. Mungu aliwaambia kwamba amesikia kilio chao na anawatoa katika nchi ya utumwa akiwapeleka katika nchi ambayo ni ya baraka. Lakini hapa njiani kuna safari, na yule ambaye amewaambia atawatoa pale ni Mungu, na lazima wakubali watembee na yeye ili awaondolee mitego ambayo imetegwa mbele yao, ili awaondolee zile vikwazo ziko mbele yao, awapiganie dhidi ya maadui ili wapate kufika katika ile nchi ya baraka. Na siwezi kutaka baraka kutoka kwa Mungu kama utembei pamoja naye. Kuna vita vya kiroho ambao stahili kupigana, ni Mungu anayekupigania. Maadui wanapokuinukia ni Mungu anayekupigania, wewe hauna uwezo. Lazima utembee na Mungu ili Mungu akakupiganie katika hiyo safari. Deuteronomy 10 kuanzia 12, 13.
Biblia inasema mstari wa 12. Sasa enyi Waisraeli, Mwenyezi Mungu Mungu wenu ataka nini kwenu?
Enyi Waisraeli, anataka nini kwenu?
Naendelea kusema, ili kumcha Mwenyezi Mungu Mungu wenu, kuzifuata njia zake zote,
Ili kumcha Mwenyezi Mungu, kuzifuata njia zake zote. Hiyo ni kutembea na Mungu.
Kumpenda, kumtumikia Mwenyezi Mungu Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote, na kuzitii amri na masharti ya Mwenyezi Mungu ninayowawekea leo kwa manufaa yenu wenyewe.
Kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote, Kwa manufaa yenu wenyewe.
Amen.
Mnapotembea na Mungu, wewe ndio utakaye faidika. Atukuzwe. Mungu amekuja kukusaidia, kama vile ametuma mwanae Yesu Kristo akuja akatupigania. Yeyote atakayempokea hataaibika kamwe, bali atapokea uzima wa milele, atakubariki. Na ndio Petro aliuliza, kama vile tumeacha vitu zetu na tunatembea na wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia kwamba hapa duniani mtapata mara 100 na kisha mpate ufalme wa Mungu, mpate kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Wanatembea na yeye. Kwa hiyo hakuna hasara kwa kutembea na Mungu, ni kufanikiwa, ni faida. Maana Petro alipoangalia akaona ameacha vitu zake, anafuata Yesu, anatembea na yeye. Akafika mahali akamuuliza, nitapokea nini? Tutapata nini? Kabla hatujaenda katika hii safari, kabla hatujaenda mbali, wacha tuseme sana, uniambie ni nini ambaye tutakaipata. Yesu akamwambia, hapa duniani mara 100 na kisha upokee uzima wa milele. Kwa hivyo kuna kufanikiwa, kuna kuinuliwa, kuna kupiganiwa, kisha upokee uzima wa milele. Wale ambaye wanatembea na Mungu hawawezi kuaibika. Those who walk with God always reach their destination. Wale ambaye wanayetembea na Mungu watafikia kule ambao wanataka kufika. Maana Mungu hajaishindwa. Maadui wainuke, maadui wachawi wainuke, waganga wainuke, waweke vizuizi mbele yako. Kama uko na Mungu atakupigania na hawatakuona. Hawatakuona. Maana sio wewe, ni Mungu sasa anayekupigania, ni Mungu anayekuongoza. Na katika hii safari ya majaribu na mateso, ni Mungu tunahitaji akapate kutuongoza kupitia mwanaye Yesu Kristo, ili tupate kuona mkono wake katika kila hatua. Sasa hivi kuna vitu ambavyo zimeinuliwa za kutukwaza, kuna vitu ambavyo zimeinuliwa za kutupiga, lakini tunapomtazamia Mungu, hivyo ndio tutakayokombolewa, hivyo ndio tutakayokombolewa kutoka kwa magonjwa, hivyo ndio tutakayokombolewa kutoka kwa dhiki ya ulimwengu, hivyo ndio tutakayokombolewa kutoka kwa mishale ya maadui. Musa akamwambia wana wa Israeli, sikizeni, ni nini Mungu anataka kutoka kwenu? Mungu anataka mshike amri zake, mtembee katika njia zake na mumuogope. Na hivyo ndio mtakayebarikiwa, hivyo ndio mtakayefanikiwa, hivyo ndio mtakayeshinda maadui, hivyo ndio atakayewaponya, hivyo ndio atakayeleta msaada kwenu. Maana walipoambiwa wanatolewa kule Misri, hawakujua kwamba kuna safari. Na Biblia inasema Mungu akawapitishia njia refu. Sio kwamba katika ile njia hakukuwa na majaribu, kulikuwa na majaribu, kulikuwa na maadui, na maadui walikuwa ni wengi, walikuwa ni jeshi kubwa. Lakini Mungu akawaambia msiogope, maana niko pamoja na nyinyi, nitawapigania. Na unaona kwamba wakati wana wa Israeli wameacha Mungu wao, ndio walipata mapigo. Wakati ambao wamerudia miungu migeni, wameanza kuabudu miungu mingine, wakaacha Mungu wao, ndio walipigwa, ndio walipigwa na magonjwa, ndio maadui walipata nafasi ya kuwazuia, ndio walinyang'anywa vitu zao, ndio waliteseka. Mpaka ile siku tena walipomrudia Mungu, wakamulilia Mungu, wakaanza kutembea na yeye, na ndiyo Mungu naye akawaongoza. Na hivyo nasi tunapotembea na Mungu, hivyo ndio tuko na ushindi juu ya maadui, juu ya kila taabu na shida, juu ya kila majaribu. Na ndiye anasema sitawaacha katika majaribu ambayo yanayoweza kuwashinda. Katika kila jaribu nitatengeneza njia. Hawezi tengeneza njia kwa yule ambaye hayuko pamoja na yeye, yule ambaye hatembei pamoja na yeye. Anatengeneza njia kama wewe uko pamoja na yeye. Hawezi kukupigania dhidi ya maadui zako kama wewe hauko pamoja na yeye. Atakupigania wakati ambao unatembea na yeye, unatembea katika njia zake. Atakuponya wakati ambao unatembea na yeye, unatembea katika njia zake, unamtegemea, unamwambia akuponye. Hivyo ndiye atakaye kuponya. Hawezi kupigania katika ndoa kama wewe hauko pamoja na yeye. Lazima ukatembea katika njia zake ndio uanze kuona baraka za Mungu. Wana wa Israeli walipofika mahali wakasikia njaa, hawana chochote, hawana maji. Walipomlilia Mungu na Mungu akasikia kilio chao. Atukuzwe Yesu. Leo hii kuna watu ambao wanataka wabarikiwe, kuna watu ambao wanataka waone baraka za Mungu, lakini hawatembei pamoja na Mungu. Psalms 128, 1 and 2.
Zaburi 128 mstari wa kwanza. Heri wote wamchao Mwenyezi Mungu,
Heri wote wamchae Mwenyezi Mungu,
wanaoishi kufuatana na amri zake.
wanaishi na kufuatana na amri zake.
Utapata matunda ya jasho lako,
Utapata matunda ya jasho lako,
utafurahi na kupata fanaka.
utafurahi na kupata fanaka.
Amen.
Amina. Blessed is everyone who fears the Lord and walks in his ways. Abarikiwe ni yule ambaye anayemwogopa Mungu na anatembea katika njia zake.
Blessed is everyone who fears the Lord and who walks in his ways. Unapotembea katika njia za Mungu, tayari wewe ni mbarikiwa. Unaanza kupata access ya baraka za Mungu. Lakini usipotembea katika njia za Mungu, hivyo ndio kutakuwa na kilio. Wewe unajipigania peke yako, unatumia nguvu zako. Lakini abarikiwaye ni yule mtu ambaye anayemuogopa Mungu na anatembea katika njia zake. Atukuzwe Yesu. Huyo ndiye amebarikiwa. When you eat the labor of your hands, you shall be happy. It shall be well with you. It shall be well with you. Atukuzwe Yesu. Maana gani? Umetembea katika njia za Mungu ukimuogopa. Najua kuna watu ambaye wakati ambao wako na shida ndio wanakimbilia Mungu. Wakati ambao wamepigwa na magonjwa ndio wanakumbuka Mungu. Wakati ambao kimeumana ndio wanataka kuona Mungu katika maisha yao. Lakini Mungu anataka ukatembee naye kila wakati, ukamheshimu. Mungu ni Muumba. Yeye ndiye amekuumba. Mtazamie na ujue kwamba hakuna jambo lisilowezekana mbele yake. Aliupenda ulimwengu ndiye akamtuma mwanae Yesu Kristo aje akatukufie pale msalabani. Dhambi ishindwe na sisi tuwekwe huru. Ndio kabla haujaanza kutembea ndio unampokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Atukuzwe Yesu. Kuanzia pale ni yeye anaishi ndani yako. Ukimruhusu aanze kuishi ndani yako. Last time nilikwambia kuna ufalme mbili ambao unaitawala katika ulimwengu. Ufalme wa Mungu na ufalme wa kishetani. Ni aidha unatembea na ufalme wa Mungu ama unatembea na ufalme wa kishetani. Mwanadamu hawezi kutembea peke yake. Na kuna always opposition ambayo inayetoka kwa shetani. Maana shetani kazi yake ni kuja kuiba, kuua na kuangamiza. Yeye hatakuja kutubariki, hatakuja kuleta mambo mazuri katika maisha yetu. Yeye ndiyo chanzo ya shida katika ulimwengu huu. Mwanadamu kupata shida zimetokana na shetani. Mungu alikuwa na mipango mizuri juu ya mwanadamu ili mwanadamu aishi akiwa na furaha na akimtukuza Mungu. Lakini shetani alipoingia ndiyo mwanadamu alianza kupata shida. Lakini Mungu hakuchoka na mwanadamu. Ndiyo Biblia ikasema kwa mwanadamu wa kwanza dhambi ikaingia, na kwa mwanadamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo alipozaliwa katika umbo la mwanadamu dhambi ikashindwa. Kwa hiyo Mungu alifuatilia mwanadamu, hakuacha mwanadamu. Kwa mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa Adam, ndiyo shida iliingia. Mara shetani alipoingia mahali pale, Adam na Eve wakamruhusu, akachukua mamlaka katika akachukua ile mamlaka ambaye mwanadamu alikuwa amepatiwa, na hapo ndio shida zikaanza kuingia. Lakini Mungu hakuchoka mwanadamu, akamtuma mwanaye Yesu Kristo. Na hivyo ndio Mungu anataka tutembee katika njia zake, ili akatupiganie dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya huyu shetani na maagenti wake. Na nilikuambia maagenti wake ni wale ambao wanaitumikia shetani. Iwe ni wachawi, iwe ni waganga, iwe ni roho gani ambayo inayekufuatilia. Maana shetani yeye kazi yake ni kupinga kile ambaye unataka kupokea, na ni Mungu akupigania. Na ndio unaona wana wa Israeli walipokuwa njiani kulikuwa na pingamizi kali, Ameinua wanaabudu miungu mingine, wasioabudu Mungu, na wale ndio walikuwa wanaabudu shetani na walikuwa kinyume cha wana wa Israeli. Na hivyo Musa akawaambia, kama mnataka mkafaulu, lazima mkafuate sheria za Mungu na mkamwogope Mungu na mtembee katika njia zake, ndiyo mpate kupata zile baraka, ndiyo akawafikishe kule Kanaani. Na hivyo ndio Mungu anataka kutoka kwetu. Kama unataka kuponywa, kama unataka kubarikiwa, kama unataka kushinda dhambi ya ulimwengu ukapokea uzima wa milele, lazima utembee katika njia za Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo, ili akatukomboe na akatuweke huru. Vita ni vikali, majaribu ni makali, lakini wale ambao tutakayetembea na Mungu tutamuona Mungu, tutafanikiwa, tutaona ushindi wa Mungu. Ana maadui wainuke namna gani? Kama unatembea na Mungu, Mungu anakupigania. Kama unatembea na Mungu, mishale irushwe usiku na mchana, hawatakufikia, maana Mungu atakuficha chini ya mapawa yake. Wakutege na mairishi ya kila aina, utapita na watakuona ng'ambo ingine. Watake kuharibu ndoa yako, hawatakuweza, watakuona unaendelea. Watake kuharibu njia zako, hawataweza, maana njia zako zimefichwa kwa Mungu. Atakupigania. Atukuzwe Yesu. Tuende katika Second Chronicles 14, Mambo ya Nyakati, kuanzia ule mstari wa pili mpaka 6. Biblia inasema hivi, Second Chronicles 14 verse 2. Asa did what was good and right in the eyes of the Lord his God, for he removed the altars of the foreign gods and the high places and broke down the sacred pillars and cut down the wooden images. He commanded Judah to seek Lord God of their fathers and to observe the law and the commandments. He also removed the high places and the incense altars from all the cities of Judah, and the kingdom was quiet under him. He built fortified cities in Judah, for the land had rest. He had no war in those years, because the Lord had given him rest. Kwa sababu Mungu alikuwa amempatia pumziko. Kwa sababu gani? Asa alianza kuondoa ile miungu ambaye ilikuwa inaabudiwa, akakaribisha Mungu mahali pale, na hivyo ndio Mungu akampatia pumziko. Biblia inasema hakukuwa na vita, maadui hawakuwa na vita na Asa, maana Mungu alimpatia cover. Tusomee kwa Kiswahili ndio tuelewe. Alimpatia cover. Sikiza vile Mungu anaweza kukupatia cover. Ndio ukasema there is no weapon formed against which shall prosper. Haiwezi prosper maana unatembea katika njia za Mungu. Kama kuna vikwazo pia, vitu ambavyo zimeinuliwa za kukutia katika dhambi, hizo unaziondoa. Asa akasimama akaondoa kila kitu ambao kilichokuwa kinyume cha Mungu, akaanza kutembea katika njia za Mungu. Akaambia Juda, sasa ni Mungu tunayemwabudu. Soma.
Mambo ya Nyakati wa Pili 14 mstari wa 2. Asa alitenda yaliyokuwa mazuri na mema
Alitenda yaliyokuwa mazuri na mema mbele za Mwenyezi Mungu.
mbele ya Mwenyezi Mungu
Lazima nawe utende mema mbele za Mwenyezi Mungu kama unataka kuwa na amani.
Mungu wake. Mstari wa 3. Aliziondoa nchini madhabahu za kigeni.
Ile madhabahu ilikuwa kinyume. Kuna watu hata saa hizi bado wameokoka, lakini wamebeba vitu.
Aliondoa nchini madhabahu za kigeni na mahali pa kuabudia miungu mingine, akabomoa minara na kuzikatakata sanamu za Ashera. Aliwaamuru watu wa Yuda
Hizo ni miungu migeni, zile vitu ambao walikuwa naabudu akakatakata karibu.
wamfuate Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zao, na kuzitii sheria na amri.
Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo aliamuru Yuda wamwabudu huyu Mungu aliye hai.
Pia aliondoa mahali pote pa kuabudia miungu mingine
Mahali pote pa kuabudiwa miungu mingine, ila Mungu peke yake ndiye atakayeabudiwa.
na meza za kufukuzia ubani kutoka katika miji yote ya Yuda. Alafu ufalme wake ulikuwa na amani chini ya utawala wake.
Ufalme wake ukawa na amani. Nani aliyempatia ile amani? Ni Mungu aliyempatia, kwa sababu amekaribisha Mungu, anatembea katika njia za Mungu. Kama unataka kuona amani katika maisha yako, katika ndoa yako, kazini, kila mahali, lazima utembee na Mungu, utembee katika njia za Mungu, ushike sheria zake. Hata mashambulizi ikikuja haitakufikia, itakaukia kule kwa anga, maana Mungu atakuwa amekuwekea spiritual cover. Watafanya mashambulizi, lakini hiyo mashambulizi haitakufikia. Itakuwa ni wao wenyewe wanayepiga. Aha.
Mstari wa 6. Alijenga miji yenye ngome katika Yuda wakati huo wa amani.
Akajenga, unasikia, akainua vitu. Ni kufanikiwa. Mungu akakupatia amani, unaanza kuona mafanikio katika maisha yako. Chochote unayegusa mkono wako, maana unayeweka mkono wako kinafanikiwa, maana tayari Mungu amekupigania dhidi ya maadui. Hiyo uchawi haitakuwa na uwezo, hiyo uganga haitakuwa na uwezo, hizo mairisho na kutumia haitakuwa na uwezo. Mungu akishakuwekea spiritual cover, wakati ambao unatembea katika njia zake na unashika amri zake, hakuna adui atakayerusha mishale na ikafaulu. Kwa hivyo chochote utakayefanya kitafanikiwa. Ndiyo Biblia inasema Asa akajenga ule mji, hakukuwa na vita, hakukuwa na maadui wanainuka. Kila wakati maadui walikuwa wanainuka, Mungu hakukumtetea, amemwekea spiritual cover.
Naendelea kusema, na kwa muda wa miaka kadhaa hapakutokea vita, kwa maana Mwenyezi Mungu alimpa amani.
Hakukutokea vita kwa sababu ya nini? Mwenyezi Mungu amempatia nini? Amani imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Asa alianza kutenda mema mbele za Mwenyezi Mungu na akaanza kutembea katika njia za Mungu. Kama kulikuwa na maadui walitiwa mbaroni, hawakuinua mikono yao. Kama kulikuwa na magonjwa ilikuwa imekamatwa. Kama kulikuwa na shida zote zilikuwa zimekamatwa. Maana Mungu alikuwa amekaribishwa mahali pale. Akaambia Yuda, lazima tuharibu hizi miungu. Ni Mungu anayetawala, ni Mungu tutakayetembea naye na tutembee katika njia zake. Na hivyo Mungu wa mbinguni akashuka akawapatia amani, akawapatia spiritual cover. Na wewe kama unataka kufaulu katika maisha yako, tembea katika njia za Mungu, utaona ushindi wa Mungu katika maisha yako, utafanikiwa katika maisha yako. Waweke ukuta mbele yako, utapita na hiyo ukuta. Wakuchimbie mashimo, wataanguka wenyewe, wainuke na mailishi zao, hawatakuweza. Maana Mungu akiwa na wewe hakuna jambo lisilowezekana. If God is for you, who can be against you? Maadui hawatakuweza. Asa akawa amewekewa spiritual cover, hakuna adui aliinuka, hakuna vita zilishuka. Asa akapata nafasi ya kujenga na kufanikiwa, na hivyo ndio akashinda. Na hao utashinda unapomtegemea Mungu na kutembea katika njia za Mungu. Magonjwa itakusumbua, umasikini itakuwa ni the thing of the past. Maana Mungu akianza kufanya kazi, kama kuna roho ya umasikini, Inaanza kukauka polepole. Ukienda from one glory to another glory, ukipanda daraja mpaka unasahau kwamba wewe ndio ulikuwa kule chini. Mungu atakupa afya, Mungu atakupa amani. Hautahangaika ukilala usiku. Unapolala usiku, unalala unasikia umelala kama mtoto mdogo. Unapoamka you are fresh. Sio wengine unaamuka unapata unaumwa na kichwa, unaumwa na mwili mzima, maana utembei na Mungu. Hiyo nyumba yako unapotembea na Mungu, Mungu anaioccupy. Wanapokuja usiku wanapata taa ya Mungu mahali pale, wanapata malaika wa Mungu mahali pale, wanajaribu kurusha mishale, hiyo mishale haiwezi faulu, maana tayari Mungu amechukua nafasi ndani ya hiyo nyumba. Wakienda kazini wanapata kwamba umewekewa ukuta, wakienda kwa biashara umewekewa ukuta, wakijaribu wakati unasafiri warusha accident, wanapata hiyo gari umepanda tayari umewekewa ukuta. Wakikujaribu kila pande zote wanapata kila mahali Mungu anakuzunguka, maana unatembea katika njia zake, unamwogopa, umeshika amri zake. Maadui hawatakuona kwa sababu ya Mungu ambaye unatembea na yeye. Wanatembea na Mungu hawawezi kuaibika. Maadui zako watakuuliza amefikaje pale? Nao nawaambia ni Mungu, hata sijui vile nilifika, lakini ni Mungu. Bwana asifiwe. Maana ile mitego watakuwa wameweka atukuzesha. Hata saa hii najua kwamba wengi mnatembea katika njia za Mungu na mitego umewekewa, wanapata kwamba bado unaendelea kwenda. Na ninakutia nguvu leo na kuambia kwamba usiache huyu Yesu, usiache Mungu wako, endelea kumuogopa, endelea kushika amri zake, endelea kutembea katika njia zake, na maadui zako wataendelea kuwa chini ya miguu yako milele na milele. Hawataona roho yako, hawataona kazi yako, hawataona ndoa yako, hawataona watoto wako, hawataona destiny yako, maana umejificha kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watajaribu kupigana na wewe, hawatakuweza. Kuna Mungu wa mbinguni alichukua nafasi. Lazima maadui hiyo vita ambayo wanainua ipate kukoma, kama vile Asa alijua siri ni kutembea katika njia za Mungu na kutenda mema, na hivyo Mungu akampa amani, akampa ulinzi. Asa akaendelea kubaluka, wana wa Yuda wakaendelea kunawiri. Hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na vita, hakukuwa na visirani. Mji ule ukawa na amani, ukawa na amani. Tusome 17. Second Chronicles 17 hapo mbele 3 to 5.
Mstari wa 3. Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yehoshafati
Alikuwa pamoja na Yehoshafati,
kwa sababu alifuata njia za awali za baba yake
alifuata njia za awali za baba yake,
na wala hakuabudu Baali.
hakuabudu Baali. Baba yake alikuwa anaitwa Asa.
Mstari wa 4. Yeye alimtafuta
Hiyo inamaanisha utakapofaulu na watoto wako watafaulu. Atukuzwe Yesu. Hizo generational curses hazitainuka tena. Hiyo madhabahu iliyokuwa inawafuata haitakufuata tena. Kama utafungua mlango, umefungua mlango na watoto wako. Hiyo uchawi haitafuata tena watoto wako, maana hiyo kama inaenda mpaka kwa watoto.
Yeye alimtafuta Mwenyezi Mungu wa baba yake
Alimtafuta Mwenyezi Mungu wa baba yake na kuzitii amri zake.
na kuzitii amri zake, wala hakufuata matendo ya watu wa Israeli.
Hakufuata matendo ya wana wa Israeli wale ambao walirudi katika miungu.
Mstari wa 5. Mwenyezi Mungu aliimarisha ufalme wa Yuda mikononi mwa Yehoshafati.
Aliimarisha ule ufalme wa Yuda ambaye baba yake Asa alikuwa amekaribisha Mungu. Miungu yote ikaondolewa, na Yehoshafati naye akafuata zile njia za baba yake, akaanza kutembea katika njia za Mungu na akaimarisha Yuda, Mungu akiwa upande wake.
Naendelea kusema, nao watu wote walimletea zawadi,
Watu wote wakamletea zawadi, milango inafunguka.
akatajirika sana.
Unajua kuna watu ambaye wako na destiny connectors, destiny helpers, lakini hao watu wamefungiwa kule kule njiani. Wale ambaye wanayekuletea msaada unapata kwamba wamezuiliwa na wachawi, wamezuiliwa na waganga. Lakini unapotembea katika njia za Mungu, unapotembea katika njia za kumwogopa Mungu, utapata watu wanakubariki, utapata watu wa kukusaidia, utapata watu wa kukuambia kule ndiyo njia iliko, kule ndiyo unastahili uendee, na hivyo ufanikiwe. Lakini wale ambao watembei na Mungu, wale ambao wameacha njia za Mungu, hao ma destiny helpers wameondolewa, destiny connectors wameondolewa. Ndiyo mwaka unapita, hakuna mtu amekubariki, hakuna mtu amekusaidia. Lakini kama unatembea katika njia za Mungu, watu wanakubariki. Sio lazima ufanye kazi ndio upate kupata mshahara. Lazima katika hali ya kungojea mshahara upate watu wa kukubariki. Atukuzwe Yesu. Najua kila mtu, Mungu aliumba wanadamu wasaidiane. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Hata kama wewe ni milionea, ni bilionea, lazima upate watu wa kukubariki. Ndio unaona hata wafalme wanabarikiwa. Atukuzwe Yesu. Kiona hata president ameenda mahali Kisumu, unapata ameletewa mbuzi, ameletewa watu vitu. Atukuzwe Yesu. Sasa sisi watumishi wa Mungu tukienda kanisa ingine unapata watu wanatubariki. Atukuzwe Yesu. Hata wewe unastahili ubarikiwe. Sio ufanye kazi utoe jasho ndio ukabarikiwe. Sio ufanye kazi ukaseme ninaenda extra time. Atukuzwe Yesu. Ndio ukapata ile ya kuongezewa juu. Hapana. Unashia wakati unatembea katika njia za Mungu, unampendeza Mungu. Na Mungu anafungua milango. Asha alipomtumikia Mungu, Mungu alimpa amani. Na Yehoshafati alipoendea katika zile njia za baba yake na mababu zake. Mababu zake ni Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana asifiwe. Watu ambaye walimtumikia Mungu na wakatembea katika njia za Mungu. Biblia inasema na Asha, Yehoshafati naye watu wakaanza kumbariki, milango ikafunguka. Soma.
Endelea kusema, nao watu wote wakamletea zawadi, akatajirika na kuheshimika.
Akatajirika na kuheshimika, maana alitembea naye katika njia za Mungu. Utatajirika na uheshimike. Mungu akikubariki, watu watakuheshimu. Siku ile ambayo unaanza kubarikiwa, siku ile ambayo unaanza kubadilisha mavazi, unaanza kubadilisha vitu, utaona hata watu wanaanza kukuheshimu. Sio wewe unatafuta heshima, watakuheshimu. Hata yule aliyekuwa anakudharau utasikia hata vile anaongea, maana ni Mungu. Atukuzwe Yesu. Ni Mungu. Proverbs 16:7 inasema nini? Proverbs 16:7.
Biblia inasema Mwenyezi Mungu alipendezwa na mwenendo wa mtu. Narudia, Mwenyezi Mungu akipendezwa na mwenendo wa mtu
Mwenyezi Mungu akipendezwa na mwenendo wa mtu
huwageuza hata adui zake kuwa marafiki.
anafanya nini? Wewe ukishafanya nini? Ukimpendeza Mungu anageuza hata marafiki, hata maadui wanakuwa nini? Hivyo ndio Yehoshafati, bado hata wale maadui wakamletea zawadi na akaendelea kupanuka. It doesn't matter uchawi imeinuka namna gani. Wakati umempendeza Mungu, hiyo uchawi inakaukiwa.
Hiyo laana inakauka. God is supreme, is overall. When Jesus says yes, nobody can say no. Bwana asifiwe. Tafuta kutembea katika njia zake. Kutembea katika njia zake ni kumpendeza Mungu, na wale maadui ambaye wanayekuinukia watakuwa marafiki zako. Kwa hivyo kama maadui watakuwa marafiki zako, si unakuwa na amani? Kama vile Asa alipotenda mema mbele za Mungu, hakukuwa na vita, maana wale maadui wakakawa marafiki. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Hivyo ndio ilivyo kwa wale ambaye wanatembea na Mungu. Wale wachawi wataokoka, waache uchawi wao. Wale ambaye wanayekufuata watauliza ni Mungu gani unayemwabudu, uwaambie ni Kristo aliye hai, na kwa hivyo watakupiga, watakuwa marafiki zako, naye utapata amani, utaendelea, utafanikiwa katika maisha yako. Unapotembea katika njia za Mungu kuna ushindi. There is victory. Kuna ushindi mkubwa sana. Wale ambaye wanayemjua Mungu wao wanaenda mbali. Atukuzwe Yesu. God's mighty power comes when God's people learn to walk with God. God's mighty power comes when God's people learn to walk with God. Nguvu za Mungu zinajidhihirisha wakati watu wa Mungu wanajua kutembea na Mungu wao. Wakati ambao umejua kutembea na Mungu wako, unatembea katika njia zake, utaona nguvu za Mungu. Ndio Musa alipokuwa anaongoza wana wa Israeli, maadui wakainuka. Hawakujua kwamba wana wa Israeli wanatembea katika njia za Mungu. Wakainuka na farasi zao, wakainuka na silaha zote, lakini Mungu akawapigania wana wa Israeli, wakashinda vita dhidi ya maadui. Maadui walipoona bahari ya Shamu mbele, wakasema hawa tumemaliza. Kumbe wamejiwekea ni mtego umewekwa mbele yao, hawakujua kuna nguvu za Mungu. Wote walikaukia pale, wakaangamia pale, na wana wa Israeli wakaenda. Yehoshafati alipotembea katika njia za Mungu na akafuata hatua za mababu zake na baba yake, alifanikiwa. Ndio ukisoma katika Second Chronicles 20 tutaona Yehoshafati wana wa Seiri wakiinuka, wana wa Amoni na Meuni wakiinuka kumshambulia, lakini hawakujua kwamba Yehoshafati ako na siri. Mungu aliachilia condition. Meuni na Amoni waliposhambulia Seiri, walipomaliza Seiri, wakarudi wenyewe wakaanza kupigana. Wana wa Yuda na Israeli walipoenda wakapata maadui wameuana wenyewe kwa wenyewe. Hapo ndio nguvu za Mungu zinajidhihirisha kwa wale ambao wanatembea na Mungu. Watukuzwe Yesu. Mungu anakupigania dhidi ya adui, anakubariki. Ndio unasikia Yehoshafati akabarikiwa na akawa na amani, hasa akawa na amani na akabarikiwa. Atukuzwe Yesu. Kama unataka kuona baraka za Mungu, kama unataka Mungu akupiganie, tembea katika njia zake, tembea ukishika amri zake na ukiogopa Mungu. Mungu atakupigania kupitia mwanaye Yesu Kristo. Haijalishi maadui watainuka kiwango gani, haijalishi wataweka mitego namna gani. If God is for us, who can be against us? Hakuna atakayeinuka. Yesu akasema katika John chapter 15:5, kama utakuwa ndani yangu na mimi kuwe ndani yako, hakuna jambo hauwezi kulitenda. Bwana asifiwe. Lakini kama utakuwa na yeye hautaweza.
Tembea na Yesu, tembea na Mungu, na maadui zako watakuwa marafiki zako. Maana mishale watarusha mpaka wakaseme nataka huyo Mungu wake. Maana huyu Mungu wangu wa mairisi na madawa na uchawi ameshindwa, na wataokoka. Naye utafaulu, utakuwa na amani. Hautasikia vitu zimewekwa kwa milango yako, hautasikia vitu zikiruka kwa mabati yako. Utakuwa na amani because you have total protection. There is that spiritual cover ambayo Mungu akiweka hakuna pepo wala shetani atakayeinuka. Shetani atawekewa red line. Atukuzwe Yesu. Kwa hivyo tushike amri za Mungu, tutembee katika njia zake, tumuogope Mungu na tuone mkono wake. So God bless you. Simama tunapoingia katika hiyo maombi. Inamisha uso wako, weka mawazo yako mbele za Mungu. Thank you. Unajua kile ambayo unahitaji, na uambie Mungu, nimesikia neno lako, nataka nitembee katika njia zako. Kama ulikuwa mbali na yeye, ukamrudie. Mungu ni mwaminifu, husikia kilio cha watu wake, wanayemrudia anawakubali, anawakumbatia, na kuanzia hapo kuanza kutembea naye. Ndio utaona Mungu akikupigania, akikubariki na akikuongoza katika hatua zako. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. We worship you, Lord. Welcome your presence and welcome your anointing, Lord. Welcome your blood and welcome your glory. Rika baba shandare baba sekria baba. Fungua tu kinywa chake na mbele za Mungu. Enda mbele za Mungu. Neema imeshuka sasa. Yes, Jesus. Rika baba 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 baba. Neema imeshuka, mwambie Yesu. Mwambie Yesu achukue nafasi katika maisha yako, akuongoze, akupiganie. Nothing is impossible before him. Welcome your power and anointing, Lord. Ninaachilia damu ya Yesu, ninavunja kila ngome, kila madhabahu, navunja kila vikwazo, pingamizi zote. I destroy them now. In the name of Jesus. Ninabomoa, ninabomoa. In the name of Jesus. Achilia damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu. Kila ufalme wa giza kinyume chako, kinyume chako nabomoa. Yes, receive your miracle now. Hiyo magonjwa nakemea, hiyo umasikini nakemea, hizo roho mbaya nazikemea, roho ya mshindo naikemea, roho inayekamata maombi yako naikemea, hiyo madhabahu ya ukoo nakemea. Ninaachilia moto juu ya roho ya uchawi, ninaachilia moto juu ya roho ya uganga, roho zote zinakuletea ndoto mbaya. I destroy them now. In the name of Jesus. I release healing now. Naachilia uponyaji juu ya mwili wako. Ninaharibu kila magonjwa, ninaharibu kila nguvu za giza. By the blood of Jesus. Loose in the name of Jesus. Every power of darkness, I command you out in Jesus' name. Loose now. Ni moto, ni moto hiyo. Yes, Jesus. Take over now. Tembelea huyu mama, tembelea ule mzee, ule kijana, tembelea ule dada, tembelea ule mtoto, tembelea.
Inua watu wako mikononi mwako. Tembelea yule mama, mzee, vijana, mtoto, nenda ukawainue. Wamekubali kutembea katika njia zako, naye tembea nao ukawapatie ushindi. Kila mamlaka ya kishetani ninaiweka chini ya miguu yao katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi na amani katika maisha yao. Ninaachilia mipaka yao ikapanuke, naachilia afya, naachilia amani ya ndoa, naachilia ukainue biashara zao. Asante kutenda na hata kuokoa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Pigie Yesu makofi. Kwa hivyo unayemtazama, Mungu akubariki. Tuonane nyakati zingine. Shalom, peace.